Huko chini. Lakini si mlielewana?
Ya, tulielewana, lakini kiukweli namshangaa kabisa. Yaani unajua simuelewi. Yaani simuelewi kabisa.
Shida nini? Anahitaji talaka?
Hapana. Na wala swala la talaka hajalizungumzia kabisa. Yaani nafikia kwamba nyumba yangu naona kama kituo cha polisi. Na muda mwingine hata kama nikitoka kazini kurudi nyumbani, naona I say. Hey.
Sasa ulimuitia watu wazima mkakaa mkaliongelea?
Sasa hicho kitu ambacho nashangaa. Yaani labda nikamwambia basi kama namna gani tuwaite watu waje kutusikiliza, ndio hataki. Unajua hataki. Na anasema kabisa ole wako ukisubutu kunitia watu. Unajua simuelewi.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Hii hapa haihitajiki hasira, haihitajiki nguvu, haihitajiki kitu chochote. Kinachohitajika ni kutumia busara na hekima ili utatue hili tatizo.
Unajua changamoto iliyokuwepo, jambo analohitaji mimi silitaki. Hivi dada yako yupo ndani?
Wanauliza kwani mimi ndo mkeo? Tatizo shemeji, uchukue maamuzi.
Maamuzi gani?
Wewe ndo mwanaume mwenzangu, tunatakiwa uchukue maamuzi.
Wifi, si ungeacha tu mimi ningemalizia kujaza hizi ndoo ndani.
Ah, na mimi nimeona leo nitoke nje, nichote maji. Hapo hapo. Nimesikia eti unalazimishwa ombe talaka.
Talaka. Una maana gani wifi?
Ah, wewe naye kujisahaulisha. Kwani si mligombana?
Ni kweli tuna ugomvi. Umelielewa hilo wifi, nashukuru. Lakini ugomvi wangu mimi na kaka yako na imani utaisha tu. Na ndio maana nimekuja kwa kaka yako ambaye shemeji yangu mkubwa. Naelewa maana ya ugomvi, yule atasuluhisha ataisha. Na ingekuwa nataka mimi labda kupewa kweli talaka ningeenda nyumbani pengine, lakini leo nipo kwenu.
Wewe naye mimi najua yule unamudu. Pigana naye, akimwaga ugali mwaga mboga.
Usijali wifi yangu, huwezi kushindana nguvu na mwanaume hata siku moja. Na ndio maana niko hapa.
Ah, wewe unamuogopa kwa sababu ya mwili.
Aisha, unazungumza ni wewe si mtoto mdogo wewe. Kwa nini unaingia kwenye mambo ya wakubwa? Alafu isitoshe ndio kwanza una siku tatu toka umetoka shule. Ha? Lakini kwa sababu uko shule sijui mnafundishwa umbea, yani umekaa umbea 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 umbea, unadokoa hili unadokoa hili unadokoa hili ili ugundue nini? Mpuzi wewe. Mwangalia sura yake, vimacho vidogo kama wanawake wa Kijapani. Shemeji, unajua mtoto mdogo, sioni sababu ya wewe kukaa ukawa unazungumza naye mambo ya kikubwa kama hivi.
Hapana shemeji, wifi yangu ni kweli alitaka kujua, lakini unamwangalia hata umri wake bado. Kuna baadhi ya vitu anaweza kauliza anavyoweza, na nilikuwa namuelekeza hata hivyo.
Wewe sikiliza ushauri wangu niliokupa ndio huo. Kwani vipi?
Angalia mdomo unavyojua kuuchongoa kama chuchunge vile. Mpuzi wewe. Shemeji yangu bwana, kuna kitu kimoja ambacho mimi ninataka nikwambie. Unajua Mungu anachukia sana talaka. Yaani neno talaka mnapokaa mnalizungumzia kwenye ndoa linamchukiza sana Mwenyezi Mungu. Ingawaje watu wanaachana. Ila mimi nikuombe kitu kimoja. Kwa kipindi hiki ambacho unakipitia, naomba uwe mtulivu sana. Kwa sababu hili jambo linaweza likakaa, likazungumzika na likaisha. Na kuahidi shemeji yangu, hili jambo tutalimaliza na maisha yenu yataendelea kama zamani.
Jaza ndoyo, mpuuzi wewe. Uvivu tu.
Dada, inawezekanaje ya kupangia ratiba wakati kila mtu kaolewa pale na wewe una haki hiyo? Kwani iwe hivi?
Jaki mdogo wangu, na imani haujui unachokizungumza. Ile ndoa mimi si ndo niliolewa pale na ile familia, kumbuka mimi ndo niliyewakuta yule mama, ndo wamenipokea wao wawili. Ikiwa wamenikubali hata kipindi hicho watanikubali tu. Nimekubali kupokea haya madhaifu ambayo sasa naishi nayo. Nimekubali kukaa kwa shemeji yangu ili tu nitulie. Ndio maana sijataka kuja nyumbani, naomba unielewe katika hili.
Hata kama dada, na wewe una haki yako.
Ndio nina haki, kama haki yangu ipo na itakuja. Ikiwa walikubali kabisa mimi kwamba nije nikae kwa shemeji yangu na mume wangu analijua hilo, lazima atakuja kunichukua basi. Na ndio maana sijataka kuja nyumbani kumsumbua babangu. Unajua pressure babangu ilivyo, mamangu sitaki kumpa pressure. Ndio maana nikakuomba tena mdogo wangu, nakuomba chonde chonde Jaki.
Ono kwa mzembe, mimi sitaki kabisa itokee kitu kama hicho. Yaani kama vipi tuondoke kabisa.
Nakuomba Jaki nisikilize mdogo wangu. Nasisitiza hili Jaki, please mdogo wangu. Ukihitaji kuniona mimi dada yako, njoo kwa shemeji yangu nitakupokea. Ila hili naomba usimwambie mama wala baba. Sitaki kuwapa pressure.
Lakini dada, mimi sitaki kupitia mateso wanayopitia.
Nakuomba Jaki, kama unanielewa dadako unanipenda, niendelee kuishi kwenye ndoa yangu. Najua ni madhaifu madogo tu ambayo wanaume wanayo. Huwezi kushindana na mwanaume mdogo wangu, nakuomba. Kama umenikubalia njoo.
Chaupele, Chaupele. Ehe. Umetoka wapi huko?
Nimetoka kwenye mizunguko yangu.
Chaupele, mizunguko gani? 2 years nimeona nimekaa pale. Nakamua kamua maziwa. Nimewaona wewe na dada yako mnaenda hivi.
Kumbe unaona mimi na dada yangu ni ndugu yangu yule.
Ndio ndugu yako ndio. Sasa kuna vitaarifa vimeenea sana hapa mtaani. Unaona vizuri? Yaani dada yako na urembo ule na uzuri ule kaolewa mke wa pili. Tena nakaa pale pale kwa mke mwingine. Viugomvi haviishi.
Sasa dada yangu kuolewa mke wa pili wewe inakuhusu nini? Vijana wa humu, mbona mnapenda kufuatilia maisha ya watu nyinyi? Eh? Kwanza nimekuja hapa nikajua unaniitia kitu cha maana. Kumbe unakuja kuniambia umbea wako, si ndio?
Yaani mimi mbea.
Kwani wewe unioni?
Lakini ndio maneno ambayo yamesambaa huku mtaani au kipi kingine?
Sikia nikwambie. Maswala ya ndugu yangu na familia yangu kaa nao mbali. Tena nisije kasikia tena unaniita unaniambia huo upuzi wako.
Aya. Chaupele. Nita mimi mbea.
Imetokea kipi huko?
Wewe acha tu kaka. Nimejaribu kuongea na dada hajanielewa kabisa. Yeye alichositiza akatoka kwa mume wake yupo kwa shemeji yake.
Unajua mimi nashindwa kuwaelewa.
Unaongea naye kivipi mpaka ashindwe kukuelewa? Kwamba yeye haoni mateso anayoyapitia? Yaani asikii kabisa maumivu yani.
Mimi nimeshindwa kuelewa kabisa. Angali wapo kila mtu ana haki yake.
Kwa hiyo ameridhika tu manyanyaso anayopata. Yaani kwanza kwa nini atoke kwa mume wake? Aje akae sijui kwa shemeji yake, sijui kwa nani. Nyumbani pale kwa baba nyumba ipo. Kwa bi mkubwa nyumba ipo. Kwa nini ateseke?
Kaka, haya yote nimeongea naye. Kasema analinda ndoa yake.
Ah wewe. Mimi siwezi nikafumba macho hivi hivi dada yangu ananyanyasika bwana. Lazima nitafanya jambo.
Hamna mtu ambaye anapenda nyanyasike, ila alichonisisitiza nisimwambie baba wala mama. Tubaki nayo sisi moyoni.
Usichokijua wewe, mimi sifumbi macho. Angalia kuwa namuona dada yangu anaumia. Siwezi nikakaa kimya. Tamtafuta mume wake mimi niongee naye.
Usikufanye kitu kwa kurupuka kaka. Angali yeye kanipa usitizo.
Mimi lazima nimwambie shemeji, kwa sababu siwezi nikakubali hivi dada yangu anyanyasike. Swala hilo halipo, sahau.
Ndio harakati zetu zinapokuwa tunapambana, mapambano ndio yanatakiwa tufanye hivyo.
Alafu sasa bwana wewe mbona jana hapo kule kuna nini kule kusijiwe kule hujatokea.
Sijatokea kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo vinaendelea pale nyumbani, niliamua kukaa kuvisolve ili niviweke sawa, na ndio maana ukaona sijatokea.
Au ni mambo yako yanakuchanganya?
Mambo gani sasa?
Kwa sababu bwana wewe mambo yanakiendelea tabia yako hii zinaki nifanya nangu nikuone wewe una matatizo. Kwa sababu gani? Yaani uwezekani wewe mwanamke wa kwanza ulikimuhoa ukamwacha, ukaenda kuoa mwanamke wa pili umeona, ukamwacha, umeona. Kutoka hapo watoto wako ulikiwatelekeza bwana Somo, walikikwenda nja kujulikani, sijui kumwapeleka kuchijiji, sijui wapi, sijui unaona. Alafu neno Somo jinaki kuja kusangaa nkuchi wako unaikala nako pale, alafu njimahe mwenyewe huyo njinakisikia nani alikuwa mke wa nani wa mdogo wako. Kweli bwana Somo, mambo unakifanya haya haki wewe?
Ni kweli rafiki yangu hapo sasa ndo nimeamini wewe ni rafiki yangu wa damu, kwa sababu unajaribu kufuatilia hatua baina ya hatua. Sasa labda mimi nikutoe wasiwasi tu ndugu yangu. Unajua sisi tunapokuwa tunaoa tunahitaji wanawake waishi kwenye mifumo ya kwetu sisi. Umenielewa? Lakini mke wa kwanza yule nilivyomuoa nilimuona ni mtu ambaye naweza nikawa nimeendana naye, lakini alivyofika ndani kabadilika. Unajua wanawake, yani kachange kabisa. Siwezi kuishi na mwanamke ambaye yupo juu alafu mimi nikawa chini, kitu ambacho hakiwezekani. Na kuhusu swala la watoto wangu, swala la watoto wangu ni kweli wapo kijijini kwa mama. Imenilazimu niwapeleke kule kwa bibi mkubwa, kwa sababu mimi siwezi kuishi nao wale watoto wadogo, wana mahitaji yao muhimu, na mimi muda mwingi ni mtu wa kutoka, atawalea nani pale? Ndio sababu ya wale watoto wapo wapi? Wamekwenda kule. Sasa tunapokuja kuzungumzia huyu mwanamke ambaye unamuona anaishi pale, unajua sisi tunapokuwa tunaoa, maana yake tunakuwa tunabadilishana familia. Familia yetu sisi ya kwa wao na familia ya kwa wao ni ya kwetu sisi. Sasa yeye na mumewe kuna mtafaruku umetokea. Kwa hiyo baada ya kutokea huu mtafaruku, imemlazimu yule akimbilie nyumbani, ndio kaja nyumbani kwangu mimi. Na mimi sina mke. Shemeji yangu kaja, siwezi kumfukuza, siwezi kumkataa kwa sababu ule tayari umeshakuwa ni mzigo wangu. Ndio maana nimemchukua nimemweka pale nyumbani akae, ili mradi nisimamie tafaruku zao zile, zikikaa sawa basi ataenda kuishi kwa mumewe.
Somo bwana, mimi wako wala sikuamini, umesikia? Yaani nangu kukuamini wako hapo bwana, naona mambo ya ulongo. Kwa sababu gani bwana wewe? Haiwezekani chihunchukue mtoto wa kike uikale naye kwako pale, tena watu wawili hivi, ayo nome ayo mahe na wewe uli hivi wewe wako bwana wewe ulongo malaya. Kwa nini asije mdogo wako aje mwanamke? Kwa nini asije mdogo wako aje mwanamke?
Issue sio mdogo wangu, umeelewa? Issue yule pale mwanamke ndio inatakiwa kama kutoka pale arudi kwao, kitu ambacho sio cha kweli. Kwa hiyo ukweli wake maana yake yule ndio inabidi karudi nyumbani. Kwa mimi jukumu langu ni kumuita yeye, Mdogo wangu kuwaweka chini na kuwasuluhisha.